Kile tena ambacho zamani kilikuwa kinapinga ufisadi. Zamani lengo lake lilikuwa ni kuwatetea Watanzania, lakini hivi leo kimekuwa ni chama ambacho baadhi ya viongozi wamekifanya kama sehemu yao ya biashara. Ni ujasiriamali wa aina nyingine, na lengo lao sio kujenga demokrasia. Kinachofanyika pale ni biashara tu, na ndio maana michango ya wananchi, michango ruzuku, michango ya wabunge inaliwa kadiri ya watu wanavyotaka na hakuna linaloeleweka. Ukiwauliza nia ya kuiongoza nchi hii na kuleta mabadiliko nje ya kuchukua dola, hawana. Wanapenda michezo na shida ambazo zinaendelea na hawana nia yoyote ya kuweza kuisaidia taifa letu. Kwa vyovyote vile nikaona nikasema, mimi tangu nikiwa binti mdogo niliamua kwamba mimi napenda siasa. Namna ambayo ningependa kuitumikia nchi yangu ni katika hili ninalolifanya sasa. Nikasema huko Biblia inasema usiruhusu mtu akaudharau ujana wako. Nikasema mimi kubaki huko ni kuruhusu hawa matapeli wa kisiasa hawa kudharau ujana wangu. Sasa nguvu ambayo naiweka kubwa ya kukijenga chama, alafu mtu mwingine anatupigia dili sisi wengine. Sasa najiuliza, mimi niligombea ubunge mwaka 2020 pale Geita mjini. Mnafahamu ule uchaguzi jinsi ulivyokuwa. Mnafahamu shida ilivyokuwa. Nimepigwa mabomu, nimeumizwa, ili mtu mwingine aje anifanyiepo biashara. Najitolea, naumia ili mtu mwingine anifanyiepo biashara. Nikasema hapana, sio njia ambayo ningetaka kuichukua. Kwa hiyo nikafanya uamuzi wangu, nikasema mimi huko naondoka. Na nyie ni mashahidi, leo hii mpaka hivi leo matatizo yanayoendelea huko, Mungu anazidi kuwaumbua. Mungu hapendi majitu maongo maongo. Mungu hapendi majitu maongo maongo, majitu yanayotaka kuwalaghai wananchi, Mungu hawapendi. Na ndio maana wanazidi kuumbuliwa kila siku kwa utapeli ambao unaendelea. Ndugu zangu, haya, asante, asante, asante. Haya, asante. Ndugu zangu,
Asanteni.
asanteni sana. Kwa hiyo nikasema kwamba hizi nguvu ambazo Mungu amenibarikia, miaka ambayo na fursa ambayo Mungu amenipa, acha basi nitumie sehemu nyingine, na mimi nimejiunga tangu mwezi wa kwanza, na namshukuru Mungu kwamba nimepata fursa ya kukitumikia chama.